Mshanipiga sana tu ndugu zangu, lakini mpaka sasa hivi sijajua kosa langu nini. Niambieni basi kosa langu ili nijue kama nastahili hii adhabu kutokana na kosa langu au la sistahili.
Unastahili kabisa kuweza kupata hii adhabu, wala usijifariji tena. Una bahati hapo ulipo, tumekupa adhabu ndogo. Kaa kwa kutulia.
Sikia wewe ndemu wa mapenzi, usiojua thamani ya ndoa za watu. Leo umeabananga na leo ndio itakuwa mwisho wa kumsumbua shemeji yetu.
Mimi naona mnajibana bana tu kama wanamwali. Mimi namsumbua shemeji yenu yupi? Niambieni basi shemeji yenu yupi ambaye mimi namsumbua?
Oa. Kwa hiyo Bablai unataka kusema kwamba sisi wanamwali, si ndio? Oa, upo kwenye ngome ya Wakushi, muda wowote, saa yoyote ile tunaweza tukakuvua roho yako hiyo. We vipi bobo? Yaani wewe unajifanya unampenda sana Mwasi, si ndio? Hadi unasababisha kwamba unamnyima furaha bosi wetu. Umeatimba babu.
Wa wanangu, mbona tunakuwa wanasiasa? Usi wa kuongea naye hivi na kukatakata viungo vyake alafu tunapita hivi, au sio wanangu? Kibampani ile yani ngenja ngenja.
Haupingwi mwanangu Kidali.
Yo! Pani bo batu pamba na zamba oyo. Pona nini bozo boma batu na zamba oyo lokola banyama?
Bobima wana.
Bokokufa mabe. Peruele. Yo, osali bango nini?
Mimi nyinyi siwajui mimi.
Pona nini balingi baboma yo?
Mimi walitaka kuniua.
Zamba oyo eza mabe. Eza zamba ya kosakana nango te. Fongola ye.
Mume wangu, mimi mbona najitambua sana kuliko hata hivyo unavyofikiria wewe. Kuna muda mwingine unatakiwa utumie hekima na busara kwenye kufanya maamuzi na sio kutumia mabavu kama ulivyofanya.
Hayo ndiyo maamuzi niliyochukua. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sina jingine.
Matonge makubwa.
Tuongee wapi no?
Una uhakika ndo hapa?
Ndiyo kaka, na mtu mwenyewe ni huyu hapa.
Nyie vipi, mbona mnafika mnaanza huyu ndo mtu mwenyewe, mnamuongelea mume wangu kulikoni?
Mumeo anajifanya kidume sana, ni mwanaume. Yaani anamtia mimba dada yangu alafu anaikataa. Sasa nimekuja amkatae mbele yangu hapa.
Ye baba,
Usinikonyeze huko, hii mimba ni ya kwako.
wewe unamtia mtu mimba? Ye Mungu wangu, huyu mwanaume hakomi na vibano vyote unamtia mtu mimba.
Blaza, njoo basi tuongee pembeni kidogo. Maana huu moto uliowasha mimi sitoweza kuuzima. Yaani hadi ubwabwa nimeona mchungu kwa kweli. Sijui nitalala kwa raha kweli leo.
Yaani haya hukuyataka wewe mwanzo. Alafu unataka tuongee pembeni, tuongee mimi na wewe nini? Yaani mimi nitazungumza na wewe nini ikiwa umemtia mimba dada yangu? Nini tutazungumza?
Yaani kumbe wewe unanidabangura kimoja chali, kimoja unalala, kimoja unaanza kujibarasa barasa meti nikindegule ikinyamushinya. Kumbe umeshatia watu mimba. Mungu wake Mungu henda kiua leo umusi ndakuicha. Yaani wewe hivi wewe unataka niwe naongea unielewe wewe?
Mke wangu nisamee. Nisamee basi.
Hivi wewe tabia yako imenishinda.
Aisee, utaniua mke wangu.
Yaani mimi una
Utaniua.
Oya wanangu, kwani wale ni wakina nani? Ni watu au majini?
Wasikia wanangu, mimi mwenyewe sielewi. Nimejikuta tu yani ile kama nimepigwa na upepo yani ile yani bu chini. Oh, mimi mwenyewe sielewi mwanangu.
Sema nini wanangu? Hapa picha tayari ishaungua. Sema sasa sijui sasa. Sijui watakuwa wamemuua. Kama watakuwa wamemuua, basi watakuwa tayari washaturahisishia kazi. Cha msingi, twende tukachukue hela yetu kwa bosi. Au vipi?
Wewe.
Kwani kuna tatizo gani kati yenu wewe na mama Mazonge? Maana anaonekana nakuchukia sana, kitendo ambacho kinasababisha mpaka mimi kunichukia pia.
Mimi na Mbwela tulipendana sana, lakini marehemu mamake mzazi alipinga kabisa upendo wangu mimi juu ya Mbwela, na aliamua kumtafutia Mbwela mwanamke mwingine kwa maslahi yao binafsi.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo ambalo linadumu mpaka leo.
Ndiyo, na ilipelekea chuki ikazidi siku hadi siku, baada ya mwanamke waliomchagua Mbwela kumkataa, na yule mwanamke ilipelekea kunywa sumu na kujiua. Baada ya mamake Mbwela kusikia hivyo, alipata pressure na ukawa ndo mwisho wa maisha yake.
Sasa nimejua kitu. Ila kwa nini uliachana na Mbwela na ukaamua kuolewa na Mgaya?
Nilifanya hivyo kwa sababu baada ya mamake Mbwela kumkataza kunioa mimi, nilihofia kumuingiza Mbwela matatizoni kwa kupata radhi ya mamake mzazi, ndio nikaamua kuolewa na Mgaya.
Yaani jambo hili kufanya kama mimi linanumiza kichwa. Maana mjumbe wenu kalileta kwangu hapa sasa, mwenyekiti, yani hawa watu wagumu kama kokoto. Nikasema jambo hili limekaaje kaaje? Lakini kuna jambo limenishangaza hivyo mama. Hicho lo nikasema iko kwamba mimba ya bwana huyu kweli, maana sielewi.
Ndiyo mwenyekiti. Na mimi sio mtoto mdogo nisijue nani aliyenipa mimba. Sijatembea na mwanaume muda mrefu zaidi yake yeye Mchina.
Yaani bwana Nchina wewe, kumbe wewe kiboko eh? Yaani wewe kushindwa kunitia mimba nyumbani, mkeo kule analalamika, unaenda kufanya mambo haya pembeni. Ba, ama kweli wewe Nchina cha wote.
Mwenyekiti, hayo sasa ni matusi. Huwezi jua ni kwa nini mimi nitembea na huyu dada. Alafu kingine, mimi mbona nitembea naye muda mrefu sana.
Yaani nilijua kabisa hutokubali, utakataa. Yaani wewe hujawahi kukubali hata moja eh? Mwenyekiti, naomba mnishike, naweza nikamvunja meno huyu. Hivi jua ni kweli umepatia huyu mwanaume ni cha wote. Halafu cha ajabu sasa, mimi ndani kimoja kipiga anaanza kutetemeka, kimoja chali. Amewezaje kumdabangura yule mwanamke mpaka akapata mimba eh? Wewe usiniangalie afu kinanirembulia, nitakubodora nikuvunja hayo macho wewe. Au mimi nina kasoro gani jamani? Wakina Mbosso wanani DM nimewakataa kwa ajili yake. Kukiyita bangu za muhumwana wuwundi nda nanje ndiho eh? Nina kasoro gani niambie?
Ehe, hapo sasa umeuliza swali zuri. Mwenyekiti, mi tangu nizaliwe sijawahi kutembea na mwanamke mzuri mweupe kama huyu dada. Sema tu tamaa zangu za ujana ndo zilipelekea kuoa mwanamke mbaya mweusi aliyebarikiwa mwanya tu. Alafu mwenyekiti, nimekubali uchawi upo. Mimi na wensamu wangu huu siwezi kuoa mwanamke mfupi kama mitaharuku. Mwanamke anapigana kama bondia. Yaani hapa mwenyekiti, tulikotoka nimepigwa vya kutosha. Kwanza kama una watoto hapo waangalia hata wanichemshie maji ya kuoga kidogo wanikande. Hali yangu sio nzuri kwa kweli.
Mimi ni bondia. Kwa saizi umenifananisha na wakina Mwakinyo, siji Mwakinyo, siji Mwakisweswe. Yaani ngoja nikuoneshe. Mimi ni kibonge.
Ngoja kwanza. Hebu subiri basi. Ngoja. Mwache kwanza basi.
Mimi ni kibonge. Mimi ni kibonge.
Wasaidieni.
Dada. Dada, dada. Dada.
Odi. Mbwela. Mbwela.
Lydia, mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo na nimekuja ili unisaidie.
Tatizo ni nini?
Mwina, dadangu anaumwa sana Nimemkuta amemeza vidonge kwa ajili ya kujiua. Na yote haya ni kwa sababu ya Mbwela. Na hapa napokuambia yupo hospitali ya kijiji. Naomba ukanisaidie.
Mi sidhani kama mnahitaji msaada wangu. Ulipaswa uende kumtafuta Mbwela ili akamsaidia dada yako.
Mwina, hivi ni wewe ama nakufananisha? Wewe si unampenda Wanda? Au unampenda akiwa sawa? Na akiwa kwenye matatizo umpendi, si ndio?
Ni mimi Lydia na sio mwingine. Nampenda sana Wanda zaidi ya neno nakupenda linavyomaanisha, ila siwezi kumsaidia katika hili. Mtu sahihi ni Mbwela. Nenda. Nenda Lydia.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa?
Wanda.
Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Niliyempenda alimfanya mama kufa, sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, mwezi mchanga,